Moving forward, it will not be business as usual.
I cannot even fathom the fact that the county government is acting carefree.
The only answer we need to hear from the county government is bursaries allocation.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Solidarity forever.
Vijana wa vyuo vikuu na vyuo anuwai kutoka kaunti ya Lamu wamejitokeza na kulalamikia kile walichokitaja kama kuhujumiwa kwa elimu yao na serikali ya kaunti hiyo kutokana na kucheleweshwa kwa migao ya bursaries, hali ambayo wanasema kuwa inatishia kutia kikomo kisichotarajiwa kwa elimu yao.
We are all concerned and greatly troubled by the inconsiderate decision of the county government of Lamu of scrapping off bursaries and scholarship kitty to the tertiary students.
Wakizungumza na vyombo vya habari katika bewa kuu la chuo kikuu cha Nairobi, wanagenzi hao walieleza kutoridhishwa kwao na hatua ya serikali ya kaunti ya Lamu ya kufutilia mbali bajeti ya awali iliyokuwa imetengwa migao ya fedha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo anuwai, huku akisema kuwa ni hatua ambayo inaweka katika hali tete na kuongeza kuwa baadhi yao tayari wameshaanza kuondoka vyuoni kwa kuwa wazazi wengi hawana uwezo wa kumudu karo ya juu inayotozwa vyuoni, na hivyo kutoa wito kwa serikali ya kaunti kubatilisha uamuzi wake.
Universities and Colleges Student Association, abbreviated as LUCSA, stands resolute in our demands for the reinstatement of county bursaries to Lamu universities and colleges students. We condemn in the strongest terms possible the decision by the county government of Lamu to exclude tertiary bursaries. It should be noted that education is not a luxury, rather it is a cornerstone of progress and development. So, without adequate support for education, we risk stagnation and perpetual cycles of poverty. Therefore, we call upon the county government of Lamu to heed our plea and reinstate the bursaries without any further delay. Failure to do so, our voices will continue to grow louder and our action more resolute until our demands are met and a decisive action taken to protect our rights and ensure a brighter future for all Lamu comrades and residents. LUCSA remains steadfast in its commitment to advancing the interests of students and safeguarding the future of our beloved county. We urge all stakeholders to join us in our fight for equitable access to education. Comrades, power! Power! LUCSA power!
We want to send information to the county boss, His Excellency Issa Abdallah Timamy. Budgeting of bursaries should be made as soon as possible moving forward. We take this particular opportunity. Moving forward, it will not be business as usual. We shall stand firm, no matter threats, no matter intimidations. As leaders, as university leaders and colleges, we want the county government to budget money for students so that fees problem can be tackled.
Aidha, vijana hawa na ambao wamo katika kundi la Lamu University and College Students Association LUCSA walieleza kuwa ni wazi kama jua la mtikati kwamba migao ya bursaries kwa wanafunzi sio uhisani kutoka kwa serikali ya kaunti bali ni haki yao kikatiba, huku akisema kuwa iwapo viongozi husika hawatoingilia kati na kushughulikia matakwa yao, basi watakuwa hawana budi ila kubeba mabango na kuingia barabarani na vitongojini kupambania haki yao ambayo sasa imo hatarini kutokana na kukosekana kwa karo.
The bursary program has been a lifeline for countless students in Lamu County, enabling them to pursue a higher education and build a brighter future for themselves and their communities. By abruptly ending this vital support, the county government is effectively slamming the door on the dreams and aspirations of those who can least afford the rising cost of tertiary education. Many families in our region struggle to make ends meet, and the bursaries have been crucial safety net, allowing bright and deserving students to access the education they need to succeed. Without this support, I fear that many students will be forced to drop out or abandon our studies altogether. This decision will rob us an opportunity to break the cycle of poverty and contribute to the development of our community. We call on the county leadership under the stewardship of His Excellency Issa Abdallah Timamy to reconsider this decision and reinstate the bursary program Ensuring that every student in Lamu County has a fair chance to access the education they deserve.
Akizungumza wakati wa mkutano huo, Mheshimiwa Mungai Kagoya na ambaye ni kiongozi wa vijana na mwanasiasa mchanga kutoka kaunti hiyo, alieleza masikitiko yake kutokana na kutelekezwa kwa elimu ya vijana hawa, akieleza kuwa wazazi wengi hawana uwezo wa kulipia wanao karo kwani kipato chao ni duni, hali ambayo inachangiwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii, akitoa wito kwa serikali ya kaunti kuwajibika na kuongeza kuwa kukosekana kwa elimu miongoni mwa vijana kutapelekea wengi wao kujiunga na itikadi kali.
Serikali ya kaunti ya Lamu, hawa ni vijana ambao wametoka Lamu and wakiendelea kukosa basari ni kitu kimoja lazima tuanze tuelewe. Wazazi wao tayari kule wanaumia sana kutokana na athari za ugaidi ambazo zinazidi kuwafinya na kuwaumiza kila uchao. Sasa iwapo watazidi kunyimwa basari, basi bila shaka mnazidi kuumiza hawa vijana, mnazidi kuharibu their future. I cannot even fathom the fact that the county government is acting carefree on the issue of education. We know very well that the Constitution of the Republic of Kenya, chapter number 4, the Bill of Rights, it is so clear that education is one of the basic needs of our students. Comrades, power! Power! We will not relent. We are not going to allow them. We shall not allow. It will not be business as usual. Mimi nitasimama na hawa vijana kuhakikisha kwamba tutapigana mpaka hawa vijana wapate bursaries. Bursary is not a privilege to the students. It is a right because we want a better county tomorrow. An educated person is an empowered person. Comrades, power! Power! Comrades, power! Power! So we must fight for bursaries because our comrades are suffering in Nairobi. Comrades, power! Power! Comrades wanalala njaa, comrades wanaumia, msiwaumize zaidi kwa kuwanyima bursaries. Eh? Watu wanainama ndio sapa ipite, kwa hivyo msizidi kuwaongezea madhila kwa kuwanyima bursaries. County government, tafadhalini, the allocation of money, kindly support education because we want a better Lamu. We are tired of hearing that Lamu is a marginalized county. While we have a lot of professionals, vijana wamejitokeza huku ili kuja kutafuta elimu ili angalau waboreshe kaunti ya Lamu. Itakuwa si haki iwapo vijana hao watazidi kuumia huku kwa kukosa elimu. Vijana wanazidi kutoka shuleni. Angalia hata sasa hii inakueleza kitu. Hawa ni vijana wa kiume tu ndio wametokea hapa. Ishara tosha kwamba wasichana wengi wametoka shuleni tayari wameenda kuolewa kwa sababu ya ukosefu wa support to the education. So county government of Lamu, kindly, I appeal to you that these are the people, these parents of these students waliamka mapema sana kwenda kuwachagueni nyinyi. Msiwadhulumu, msiwahujumu kwa kuwanyima elimu. Wengi wetu hawa vijana wakikosa basari hawatasoma. Wazazi wengi wanaumia kutokana na ugaidi. Kindly support education. Otherwise we are going to take to the streets. We are going to fight until our comrades get their rights. Comrades, power.
Baada ya kueleza lalama zao, vijana hawa sasa wametunga macho kwa serikali ya kaunti ya Lamu wakiwa na matarajio ya kupata jawabu mwafaka, huku wakimtaka gavana na waziri wa elimu katika kaunti hii kuwasikiza.
In the past 2 years, the Lamu Tertiary Society have witnessed a dropout rate of 2 students in a group of 10 due to the lack of fees allocation. We as Lamu comrades are concerned with this drastic degradation of educational abilities in our county. We are all aware of the potential withheld herein. There is a quest that stands not to be hindered, and that is the quest to educational enlightenment. We all unanimously agree that education ought to be the key priority in our marginalized county. In order to achieve the Millennium Vision of our country and the Vision 2030 of our county, the Lamu elites should be prioritized if attainment of the same is to be achieved. Furthermore, this uncouth action has left a lot of parents and students distressed and on uncertainty of what the future holds for us as comrades. We call on the county authorities to reconsider their decision and engage in meaningful dialogue with students, representatives, and stakeholders to find solutions that prioritize the needs of students. LUCSA stands in solidarity with students affected by these decisions, and we vow to continue advocacy on the same. We urge the county to act swiftly to address this issue. The only answer we need to hear from the county government is bursaries allocation to comrades.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.
Solidarity forever.